Platform Show. Platform Show.
Na mapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, kama unavyoniona hii ni alfa fupi sana ambayo imefanyika kwa ajili ya birthday. Ni siku ya kuzaliwa Umwamba, mmoja kati ya wasanii ambao sauti zao ni nzuri sana kwenye uimbaji na amefanyiwa surprise kubwa ambayo ameshawahi kufanyiwa kwa sababu amefanyiwa na miamba mingine kwenye game la muziki wa Buja Flava. Anafahamika kwa jina la Jintrino. E bana, mambo vipi mzee baba?
Eba safi sana mwana.
Upo sawa?
Eba niko vizuri mzee.
Miaka mingapi umetimiza?
25 mzee.
25. Ah, mzee baba. 25 midogo sana.
Ah we, mimi nakula vizuri.
Unakwenda kama mpaka kwenye 30 sijui 40.
Na mzee 25 hivi ndio Eh.
25. Da. E bana, kitu gani ambacho umejifunza? Kwa sababu tumeona ni surprise sana wakati umetoka kwenye gari pale, nimeona bana kama umepigwa na bumbuazi. Sijui kitu gani ambacho ulikuwa umejiandalia mpaka ukafika hapa.
Unajua mi nilikuwa na plani zingine pamoja na hao ni unaona hao mastaa kwa hapa nani na watu ambao tuko nao hapa. So mi nilikuwa na plani zingine, kumbe kuna pangiwa zingine. And then hata tunavyokuja hata navyoambiwa bana nakupitua mbio mbio hapo twende, umeona? Oh, pako dereva alikuwa ananitembeza anaitwa General Mo Jim Peace. Alinidanganya sana unajua. Ananiambia kama tunakuja huku kuna yani vitu viko tofauti. Alafu niliongea na DJ Pro mchana mzima, tuko tunaongea na mama yangu yuko Sweden pia. Tuko tunafanya contact zingine, anaitwa Angelique Sweden. Tuko tunafanya contact nyingi sana. Sasa mimi najua kuna business fulani tu muhimu. Kumbe mimi ndo anataka kunichinja. Mimi napanga sana ndo tutawapigia simu tuwa surprise ili tukasherehekea birthday usiku. Umeiona? Kumbe mimi niko napanga na wenyewe nipangie. Kiukweli acha niseme tu nawashukuru sana. Kuona wamenionyesha upendo, wamenifanyia surprise hii, wamenionyesha kama kumbe na mimi nina familia pia. Unajua kuna watu unajua uko nao lakini sometimes una mashaka, unajua labda siko nao. Lakini wamenionyesha kwamba ni familia na niko nao na hawawezi kunitupa. Nitoe shukurani kwa kila mtu ambaye amechangia mpaka hichi kitu kitimie. Japokuwa bado sijajua hata ni watu wangapi lakini ukweli ni kwamba najua nguvu ni za watu wengi. Niseme tu nashukuru sana.
Na hii isha kutokea mara ngapi unafanyiwa hivi?
So mara ya kwanza ilinitokeaga pampita muda mrefu, ilikuwa nyumbani. Pampita muda, lakini wao niligundua mapema, ndio maana nashtuka kuona leo sikugundua. Yaani kiukweli la kama unamwona upro, yaani tuko tunafanya, kumbe kuna nipangia mimi, yaani nikikwambia mimi nipe.
Mlikuwa mmepanga kitu gani tu? Hebu tupe kidogo. Mlikuwa mmepanga nini?
Yaani mpaka dakika 5 hivi tulikuwa tunapigana simu, ananiuliza sasa tunafanyaje hapo? Eh bana poa basi mimi nawasubiri town. Umeona? Sasa mimi Unajua kuna mambo yanakutokeaga. Unajua mimi siko nacheka kingine. Niko nacheka simu jinsi tulikuwa tunaongea, yaani nilikuwa naambiwa. Eh bana nashukuru yani.
Unasubiri town, unasubiri. Hebu tumalizie story. Ulikuwa unasubiri town, unasubiri nini?
Yaani huyu ananiambia hivi. Kwanza unajua ilikuwaje? Yule dereva ule Jim Peace nakwambia general kakaangu yule. Alikuwa ananiambiaje? Eh bana kuna mtu tunampitua la piroge pale. Huyo jamaa alitoka mikoani ana pesa ndefu. Sasa ndio maana niko naongea na DJ Pro, nishamwambia DJ Pro sasa ananiambia yuko town. Twende kwanza tutizame jamaa kama ana fedha. Sasa jamaa ananiambiaje? Ananiambia tukifika la piroge alafu anatuambia mbele na nyuma ana franga 50,000. Jamaa ananiambia tunampiga makofi. Umeona? Sasa mimi nakuja tunafika hapa mbele hapa. Ananiambia mpigie DJ Pro, nikampigia wakaongea afu akamnipa. Pro ananiambia sasa wewe plan yako iko vipi? Nikamwambia kwani plan si night? Mimi nitafika na kupitua hapo. Pro ananiambia poa, hamna shida, mimi nawasubiri simu yenu. Umeona? Sasa mimi naingia namuona kwanza huyu Pro tena. Nikasema hii ni yaani nimechezewa sinema Ramboi.
Bwana hongera sana kwa kutimiza miaka hiyo 25.
25, nashukuru sana.
Bwana ndugu watazamaji, kama mnavyomuona mwenyewe amesema bwana ni miaka 25, lakini sisi kama wananzengo mbona tukiangalia miaka yake anakwenda kama sijui 30 sijui. Master plan huyo hapa mwenyewe DJ Pro ndiye ambaye inaonekana kwamba amehusika kwa namna moja ama nyingine kupanga hiki kitu. Eh bana DJ Pro, habari za jioni.
Mzee kama kawaida, natia glass kwanza, natia vyombo.
Upo vizuri?
Kama kawaida mzee.
Eh bana, hivi urafiki wenu una muda gani wewe na Jintrino?
Mzee, sisi watoto wa Buyenzi wanangu. Ukisema urafiki wetu unasema hapa ni kama vile unataka kujizalilisha mwenyewe. Watoto wa Buyenzi wanaga urafiki, sema ni wandugu. Buyenzi nzima kuanzia barabara kwanza mpaka 25 ni wandugu. Ukisema urafiki kama vile unajizalilisha mwenyewe mtangazaji. Kwa hiyo undugu wenu uko aje? Ndio ungeuliza swali hapa.
Okay, eba uko vipi undugu ambao una
Undugu wa damu mzee wangu, sio unajua ni baba mama ni.
Eh bana, ilikuwaje mpaka ukaandaa hiki kitu? Kitu gani ambacho ulifikiria kwa mara ya kwanza? Ulikuwa umepanga hivi au kuna kingine ambacho ulikuwa umekipanga?
Unajua kila siku surprise ni surprise. Kawaida hii issue ilikuwa ni ya kesho. Ilikuwa natakiwa kesho tutoke, tuende tuikae sehemu tuenjoy. Sasa ikaonekana kesho itakuwa tu vinajulikana, inabidi vipigwe surprise, surprise kama surprise. Nimelala kama yaani kwanza mimi nilikuwa nishasahau kwanza. Nimeamka saa 6. Nikaona message. Huyu ananiandikia babu, kesho birthday inatakiwa nipate picha ya kuposti.
Okay.
Nikasema huyu jamaa, nikamwambia hivi picha fresh jioni itapatikana. Umeona? Niliposikia vile nikasema okay, yakaanza kuchekechwa sasa akili, yani kwanza ideas kaanza kuchanganya changanya mambo mzee. Tukaanza kuchanganya moja mbili moja mbili mpaka gisi kitu tulikuwa tunapiganisha kwanza, huyu asijui chochote.
Okay.
Unaona? Hao tuna mdogo wetu huyu hapa ni msemaji mzuri sana.
Yaani angejua tayari taarifa ingekuwa.
Yaani kitu cha kwanza huyu hapa alipelekwa shule, alafu simu ikaisha chaji, akanyang'anya kwanza simu ikapelekwa kwa chaji. Kwa hiyo unavyomuona hapa ana simu. Umeona? Tukasema kwanza hapa inatakiwa huyu asijui kitu chochote. Pango kaanza kapangwa kwanza. Nikampigia Mo Technique, kuna moja na mbili natakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Mo akasema hamna shida. Hiyo tunaifanyia kazi. Kama sasa mimi nikimchukua tutanatana kama jinsi tunakuaga. Inatakiwa mimi asinioni kabisa.
Okay.
Umeona? Nikawa mbali. Kukaa mbali pale. Mzee mambo yakaenda kila kitu tukakiweka sawa, Mungu akasaidia. Tukaenda kuwaona dada zetu, tukashirikiana nao kwenye vitu tofauti mpaka gisi tulikuja hapa. Mo akapiga simu yuko njiani anakuja. Kwa hiyo tukawa ule mchezo ule ule tu, asijui chochote. Hivyo mpaka gisi surprise imemshika. Basi akashtuka mwenyewe, alishtuka.
Shtuka sana. Yaani mngemuua kwa pressure huwa.
Mzee kwanza alishtuka, nimemuona pale mlangoni alishtuka sasa tuna akashtuka, nikasema basi imemkuta.
Eh bana, hii na hii huwa inatoa funzo gani au huwa ina
Sio funzo gani mzee wangu, leta mic huko. Sio funzo gani hii, hauwezi ukafanya kama una hela. Sio funzo hapa, hamna mafunzo, hata sio Biblia, sio Biblia hii.
Hamna, unajua kumsurprise ndugu yako kuna funzo ambalo mtu anaweza akalichukua hiyo.
Sio Biblia. Ukileta mafunzo hapa unaleta mafunzo ya Biblia. Hii ni real life. Haya ndo maisha ya mastar. Umeona? Haya maisha ya mastar yanaenda na hela sasa.
Pesa imetembea.
Milioni 33 hapa.
Milioni 33 imekwenda.
Sasa milioni unajua mzee, ndo tumeanza hujui. Mpaka kesho kutwa.
Sherehe kama kawaida.
Tunaanza leo si Jumamosi leo. Watu 10 hapa. Hapa kwa hiyo cameraman angalie kule.
Na hiyo
Tumefunga hakuna mtu kuingia huko.
ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona hamna watu kweli, hamna watu. Unaona ni watu kadhaa ambao wamealikwa ambao walikuwa wanajua hili tukio. Milioni 33 imeteketea hapa. Na hebu tuambie sasa, baada ya hapo umesema kwamba kuna siku tatu, vitu vingine ambavyo vinafuata ni nini?
Sherehe tu, sherehe baada ya sherehe, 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 sherehe. Kwa hiyo tutegemee sherehe nyingi, ndo sherehe za mabilionea hizi. Kwa hiyo sherehe imeanza saa hizi. Nikushukuru Mungu tu kuona bado tuko wazima na sherehe tunafanya sasa hivi, tunataka tule, baada ya kula tufanye mambo mengine.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Bana, nashukuru sana mzee.
Mihela hizi siku hela inakuwa inapiga na simu.
Milioni nyingi mzee. Si unajua?
Tunakwenda Mombasa kunywa chai.
Mombasa kunywa chai ni tarehe 15 tuna tukio lingine mzee.
10 na ngapi?
Tarehe 15.
Ni tukio ambalo hajawa tayari.
Halijawahi kufanyika na mtu wowote. Nikuibie tu siri, kuna gari itaingia mpya afu tulimwambia mwane alienda kuleta gari, kama itakuwa na kasoro yoyote tutaivunja vunja.
Tutaivunja.
Kwa hiyo tutegemee kuona makubwa tarehe 15.
Eh bana, tunaisubiri hiyo tarehe ili tuweze kuweza kuenjoy au tufurahi kile ambacho mtakuwa mmekifanya.
Basi karibu sana mzee wangu.
Sawa. Eh bana, yupo BlackG, miongoni mwa wasanii ambao wana historia kubwa sana kwenye muziki wa Buja Flava. Moja kati ya wasanii ambao kiukweli hawachuji na wakifanya show huwa wanatisha sana, kwa sababu ana maunyama yake ambao wanayafanya kwenye show.
Mpaka inapelekea akina dada akina kaka kuweza kupagawa. E bana, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa.
E bana, hii shughuli ulikuwa na taarifa nayo hii?
Of course nilikuwa na taarifa nayo, sasa ningekujaje kama sikuwa na taarifa?
Bana, unashindwa kumwambia mwanao ajiandae.
Unajua hii asili ya kuongeaongea sana, mimi sio mbea. Mbea ni yule dada yetu pale tulikuonyesha pale.
Nitapata mawili matatu kutoka kwake.
Yaani yule usiandae kitu chochote, yani kama unajua ni siri basi wewe ficha na yeye umfiche. Usipoficha yani ujue kumama yani da. Balaa tupu, mavi matupu mtaani.
E bana, hii hela ambayo mmeiteketeza siku ya leo watu wao wanaitamani sana, na kuteketeza pesa kama hivi huwa mtu una kitu gani ambacho huwa mnakiandaa baadaye baada ya kuteketeza kitu kama hiki?
Unajua wanakuambia kuishi kwingi kuyaona mengi, au sio? Sasa haina maana mimi mara nyingi huwa nakuwa maskini wa maneno lakini tajiri wa vitendo. Mimi sipendi kuongea sana. Kitacho happen baadaye wataona ni nini. Mimi sipendi kuongea mengi.
Bana, afu kwenye chemistry ya DJ Pro na Jintrino mara nyingi sana huwa huonekani, lakini kwenye vitu kama hivi nashangaa kukuona.
Hiyo inathibitisha kwamba sisi ni ndugu, sababu mimi nina mambo mengi najiandaa kuoa, unajua few ya maanake nakuonesha kama siku za usoni nitakuwepo, yani nitakuwa mume wa mtu.
Unaona bana.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo nafaa kuwa busy kwa sababu ya kushughulika kwenye harakati hizo. Yes sir.
Na maandalizi nadhani hivi amefika kwenye hatua za mwisho tarehe 31 nadhani kitu kinaitika hivi.
Mimi naweza kusema tumuombe Mungu atupe uhai, afya njema ili tuweze kufanikisha kwenye jambo ambalo tunaandaa. Hamna kingine.
Na umejipanga kuingia kwenye ndoa?
Sio kujipanga tu, mimi nipo tayari.
Upo tayari?
Of course.
Bwana, shukrani sana bwana.
Bwana, nashukuru sana mwana.
Una lolote la kumwambia Jintrino?
Jintrino naweza nikasema happy birthday. Kwa sababu huyu ni ndugu yangu, sio kusema yani una DJ Pro Gentry, yani wallahi ni kwa pia Mungu mimi najua nao tangu utotoni, zama za utoto sana. Sasa kuna kitu ambacho huwezi ukaja ukachomeka hapa kati afu kikafaulu, kwa sababu ni mtu ambaye huwezi ukamexplain kitu amwambie bana BlackG yuko hivi yuko hivi, yani fast anakusoma dakika 0. Anakuambia oya oya BlackG hapana, hizo anaga. Hanaga hizo, yani wewe mbaya, wewe mnafiki, inaonekana wewe ndio uliokosea. Sasa hii chemistry yetu ambayo unaiona hii iache hivi hivi, kwa sababu hii ni wana mwanangu, wana wa damu kabisa.
Kwenye mapambano mpo, kwenye shida na raha.
Sisi hatuna unafiki, wanafiki tumewachia nafasi zao, lakini sisi tupo kwenye real life.
Okay.
Of course, yeah. Maisha yako.
Bana, shukrani sana.
Bana, mimi naweza nikakushukuru pia, nikashukuru platforms au nikashukuru kabisa, yani na vile ambavyo umejiandaa ukapoteza muda wako na kufika hapa.
Mume mtarajiwa huyo. Bana, mimi nataka nichukue mawili matatu kutoka kwa binti yetu mdogo huyo hapa ambaye inasemekana kwamba yeye anakuwa na vitu ambavyo huwa anatoa siri za watu. Huwa anatoa siri za. Bana, kama umeona video ya DJ Pro, huyu ni mmoja kati ya watu ambao waliact kwenye video. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Sheila.
Sheila. Mbona wamesema kwamba wewe ni mbea sana? Ungekwambia hii habari ungeitoa mapema sana.
Hapana, mimi sikukuwa na simu, singeweza kumwambia na sikukuwa nyumbani.
Ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa niko kudance.
Umedensi vizuri?
Eh.
Okay. Ni kitu gani ambacho unamwambia Jintrino?
Happy birthday, jitayarishe kesho asubuhi.
Una zawadi yako ambayo utamwagia maji.
Nitamwagia maji
Utamwagia maji? Mungu wangu. Utamwagia maji gani? Ya uchafu mazuri?
mazuri.
Mazuri eh? Mimi nadhani labda utaweza kumwagia tuseme labda juisi, maziwa.
Hapana, takuja kuniua.
Hapana. Atakuja kukuua, atakuua. Sasa hebu tuambie, toka asubuhi Jintrino wakati anaamka, si ulikuwa unamuona?
Nilimuona,
Alikuwa amefanya nini? Alikuwa anafanya kitu gani?
nilimwamsha akafika naongea na mama wetu, akafika naenda kulala tena. Na
Lakini ulikuwa haujui kama hii itatokea hii hapa.
hapana, sikukuwa najua kama ni anniversary yake.
Ulikuwa hujui. Okay. Au kumwambia hata mama labda, au mama akwambie kitu kidogo tu kuhusiana na siku ya leo.
Mimi sikukuwa,
Lakini wanasema kwamba wewe ni mbea, ungesema sio mbea eh?
wanisamee.
Hauko mbea. Kama ulivyomsikia mtu ambaye alihofiwa kwamba angetoa taarifa hii hapa amezungumza na amesema mawili matatu mmeyasikia na mmeyaona. Miongoni mwa watu ambao vile vile mmekata jamani. Nani? Mmoja lazima. Hamna ukata. Mmekuja kwenye Kwenye nani afu mkataa? Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Mtakosaje kuongea jamani? Mambo.
Poa.
Upo salama?
Yeah.
Bana, nataka uniambie hivi huu mpango ulikuwa na ufahamu eh?
Yeah, nimeujua leo.
Kwanza unaitwa nani?
Latifa.
Latifa, ulikuwa unafahamu, kwa nini hukumwambia Gentry?
Ah, ni surprise, siwezi nikamwambia kitu.
Sasa pale tu, angeanguka pale anazimia, labda kwa mfano anakufa, mngefanya nini?
Ah, haiwezi kuwa hivyo. Hapana.
Ulikuwa msikili huruma?
Bon, nilikuwa namsikilia huruma lakini ndio hivyo, ni surprise, wameniambia nikae kimya, mimi nikanyamaza.
Okay. Unafahamu miaka yake? Mwana tuambia 25, unakubaliana naye?
Bon, nakubali gisi amesema mwenyewe.
Wewe unaamini kweli ana miaka 25 ule?
Kwanza ni mingi 25.
Wewe ana mingapi?
Hata 23, 22.
Ah, mbona umemweka kwenye udogo kweli mtoto miaka 23.
Na juu ndo gisi namuona fresh.
Yesu namuona. Kitu gani ambacho unamwambia?
Happy birthday. Yeah.
Na kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake?
Gisi ipo na sisi, ni mtu mwenye mapenzi, ni mtu mwenye iko poa tu na watu, anajua kuongea hivyo tu.
Alafu kitu ambacho unakichukia kutoka kwake?
Sidhani hamna kweli.
Ana utata utata, labda ukali tuseme.
No, bila unafiki.
Hana kitu.
Hamna.
Okay.
Yeah.
Na wewe nani yake kwa nani yake? Kwa rafiki yake tu.
Rafiki yake.
Hamna lolote.
Hamna lolote rafiki yake.
Mapenzi hamna.
Ah, ni rafiki yake.
Hajawahi hata kukutamani jamani. Hapana, hapana, hapana.
Siku hata moja. Anaishi kama mdogo wake.
Kama mdogo wake.
Yeah.
Okay, labda unatuficha inawezekana kwa sababu wasanii sisi tunawafahamu sisi, yani wale ni watata sana.
Ndio maana nakwambia ni mtu anajua kuongea, maana hajawahi kuniambia hicho kitu.
Hajawahi. Lakini unaweza ukategemea labda anza kukwambia.
No, sidhani.
Hauzani.
Sidhani.
Msanii ule ujue.
Najua lakini sidhani.
Au tuseme una mahusiano yako.
Mimi kivyangu. Yeah, niko na
Kwa mahusiano yako. Bwana, hongera sana.
Asante.
Okay, na umependeza vile vile.
Asante.
Nani amekupendezesha hivi?
Peke yangu.
Wewe mwenyewe na unajipodoa mwenyewe na nguo unachagua mwenyewe.
Peke yangu.
Aise, upo vizuri.
Asante.
Hongera zako.
Asante.
Bana, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa watu ambao vile vile wamealikwa kama unavyowaona. Mimi sina la ziada. Mimi ni mfano mtangazaji kama nilivyokuwa huwa na mtumishi wako ambaye eba tumalizie. Kuna dada yetu mmoja hapa namuona kama ananikuna kuna hivi, anataka kuzungumza kama ananikuna kuna hivi. Sasa siwezi kukosa kuzungumza naye hata mawili matatu. Mambo, upo vizuri?
Poa. Eh, niko sawa.
Unaitwa nani?
Mami.
Unaitwa Mami. Gentry nani yako?
Jento ni kaka yangu, ni rafiki yangu.
Kaka yako, rafiki.
Yeah.
Dai sio, hautuongopei kweli?
Ah, ah, siogope.
Hakuna lolote jingine ambalo liko behind tofauti na urafiki na ukaka?
Ah, ah, hakuna.
Hamna.
Mm-mm.
Hivi mchongo ulikuwa unaufahamu?
Hapana, sikuwa na ufahamu. Bon, nilikuwa na ufahamu lakini sio sana. Nilikuwa sijui kama ni hivi wala sio hivi, lakini nimekuwa nasikia wanasema, sawa, wamekuja kuniambia ndio nikafika nahakikisha kama ni kweli, na nilikuwa na ufahamu tu. Unaweza sema kama tu nimekuwa na ufahamu.
Kipindi unaamka leo asubuhi au hakuna message yote umemwandikia Gentry?
Ah, ah, hakuna.
Hakuna au yeye kukuandikia labda?
Ah, ah, hakuna.
Au kuandikia?
Sikuandika wala sikuwa hata najua, sikuwa hata na mawazo. Nimetoka zangu skuli nikafika nyumbani nikaikaa, nikaona tu simu surprise ya Gentry, nikasema oh. Sawa, nikakaa kimya, nikaogopa kumwambia huyu kwa sababu anasema ataweza kumwambia
Ataweza kumwambia. Niambie Gentry ni mtu wa aina gani?
Gentry. Sijui hapo sasa unaniuliza swali ngumu.
Ah, si inawezekana bana unasema bana ule anapendaga madem sana, ule sijui hivi na hivi.
Anapenda kazi zake miziki, vitu ya ustaa kama kisi unamuona, anapenda zake kutoka, enjoy. Na maisha.
Ameshakutambulisha wanawake wangapi?
Ah, hakuna, sijaona.
Hauja bado jamani, hujamuona hata labda wifi yako bado.
Ah, bado.
Ah, ba usiniongopee. Au wewe ndio muhusika?
Bado, ah, ah.
Hapana.
Hakuna.
Unamwambia kitu gani kwa kumalizia?
Namwambia joyeux anniversaire, Mungu ambariki, naendelee miaka mingi. Inshallah.
Kuna zawadi ambayo umemwandalia?
Ah, donc sikuprepare surprise. Imekuwa brisk lakini kesho ndo anive yake, sama kunaweza kuwa zawadi inshallah.
Okay. Hivi ukimtazama kweli miaka 25 yule kweli si baba mtu mzima mzee kabisa huyo.
25 ndo ngapi?
Amesema 25. Unakubaliana naye miaka?
Kama amewambia manake ndo hiyo.
Kama amesema ndio hiyo unakubaliana naye?
Nakubaliana.
Daise.
Eh, nakubaliana.
Mbona mimi na wasiwasi na ile miaka yaani ile miaka midogo.
Kwa nini una wasiwasi? Maana yake miaka wanaandikaga kukichwa huyu kuna miaka.
Muona ule ni baba kabisa wa mwenye watoto wawili watatu.
Anakuambia anakula na shiba.
Anakula. Eh bana, asante sana kwa muda wako.
Sawa.
Eh bana, kaka huyo hapa. Kaka, habari za jioni.
Hapo.
Usalama upo?
Ah, fresh.
Ebo tupe kwanza uhakika wa miaka 25 ni ya ukweli au ametuzingua?
Ah, yani miaka yake kabisa yani.
Miaka 25?
Yeah.
Sasa utakuwa na miaka mingapi?
Ah, mimi mzee rafiki yangu. Basi rafiki ananifuata nyuma. Ah, hajanifuata yani.
Eh bana, hivi Gentry ni mtu wa aina gani?
Ah, Gentry yani mtu kitaka kumnani utachanganyikiwa kidogo yani. Kwa sababu ana tabia za yeye kama yeye. Usijua tena wa star. Unajua wote wadogo zangu BlackG nimemlea, DJ Pro nimemlea, Gentro mwenyewe. Umeshaona hiyo. Ni mtu yani ni mtu poa. Umeshaona bana. Kwanza hapendi kwanza kukasirika.
Hapendi kukasirika.
Na kuna sio na muuzi unashinda huyu jamaa akakasirika au vipi? Lakini na ndio hivyo hivyo siku yenye akisema sasa leo natoboa yani anakutobolea kabisa, anakuachia yani, anaua yani.
Na hili tukio nasema wewe na wewe ulikuwa ni master mmoja mastermind ambao mmepanga ili tukio afu hamjamwambia mwamba. Si mngemtoa roho kwa mngemtoa roho.
Ah, unajua sisi kawaida yetu tunapenda mambo kama haya. Afu Gentro mwenyewe ndo bingwa wa maswala yani. Lakini leo ikaonekana na yeye kwanza aingizwe cha Sio cha kike, inabidi aingizwe cha vilema yani, aingizwe cha vilema yani.
mkenge leo. Eh bwana, nasikia mmeteketeza milioni 23, 22, 33 kumrazi.
Kwa kiwango hicho inawezekana kwa sababu DJ Pro ndo ameshughulikia masuala yote ya nani, DJ Pro na bwana mdogo BlackG ndo alikuwa kwenye masuala hayo. Mimi niko kwenye masuala tu ya kumpoteza.
Mnaenda town, sijui mnaenda wapi.
Ndio hivyo yani.
Sasa yeye alikuwa amepanga kabisa leo anaweza akafanya jambo kama hili.
Ah, tulikuwa tulipanga bwana, inabidi usiku tutatoka yani. Na mimi nikasema hivyo hivyo natembelea kwenye muono wake. Usiku tutatoka.
Eh bana, shukrani sana, tumepata mawili matatu kutoka kwako.
Platform Show. Platform Show.